Mnamo Machi 2018, katika mkutano wa kihistoria wa Umoja wa Afrika, Kigali nchini Rwanda, nchi wanachama walikubaliana kuunda eneo huru la biashara la Afrika. Baadaye, nchi wanachama 52 kati ya 55 wa Umoja wa Afrika walikubaliana kujiunga wakiwakilisha makubaliano ya barani kote. Watu wote wanaonekana kuwa na shauku kubwa. Utafiti wa maoni uliofanywa mnamo mwezi Novemba 2018 na Rockefeller Foundation kwa raia zaidi ya 2000 barani Afrika walithibitisha kuwa asilimia 77 ya Waafrika wanaamini ya kwamba mkataba wa eneo huru la biashara Afrika unawakilisha hatua muhimu mbeleni. Lakini je, makubaliano haya yanamaanisha nini hasa katika kiutendaji na nini athari zake? Jambo la kwanza kuangalia vizuri ni sio tu mkataba wa biashara huria. Ina maana kubwa zaidi ya hiyo. Ni kuhusu kuanzisha soko la umoja wa bara la Afrika ikiambatana na harakati huru za wafanyakazi na wawekezaji. Hebu tuzingatie faida tatu kubwa za kuwa na eneo la biashara la huria. Afrika ni bara kubwa. Linaweza jumuisha Marekani, China na Ulaya na bado nafasi ikabakia. Lakini katika suala la kiuchumi, nchi binafsi bado ni ndogo sana. Kuchukua Rwanda kwa mfano, ni moja kati ya nchi yenye uchumi unaokua kwa kasi zaidi duniani. Lakini kwa suala la ukubwa ni ya namba 143 kati ya 193 kiuchumi duniani. Hii ni muhimu kwa sababu uchumi mdogo mara nyingi hujitahidi kuvutia uwekezaji kwa wingi. Kwa pamoja, hadithi hii ni ya tofauti sana. Katika bara la Afrika, uchumi wa nchi zote 54 kwa pamoja una pato la jumla la dola bilioni 2 za Kimarekani, ambayo inafanya kuwa namba 8 uchumi mkubwa zaidi duniani ikifuatiwa na India. Na kwa uwezo wa kuwa na wateja bilioni 1.2 inafanya bara la Afrika kuwavutia zaidi wawekezaji kutoka ndani na nje ya bara la Afrika. Hii itawahimiza wafanyabiashara kuwekeza zaidi ili kuendeleza ukuaji wa uchumi na kuunda fursa za ajira ambazo zinahitajika sana. Hoja ya pili ya kuwa na eneo la biashara huru inajumuisha itifaki ya uhuru wa watu. Hii ina umuhimu kwa sasa sababu kusafiri katika nchi za Afrika kwa Afrika wenyewe ni changamoto sana. Visa, tiketi za gharama, vibali vya desturi na udhibiti wa mipaka hufanya iwe vigumu kusafiri kwa matembezi na hata vigumu zaidi kufanya biashara nje ya mipaka. Hivi sasa kuna watu wengi wenye ujuzi katika bara la Afrika kutoka mashuleni na vyuo vikuu ambao hawawezi kupata ajira. Kama harakati za bure zitapitishwa, watu wataweza kutumia vipaji vyao popote katika bara la Afrika ambapo kuna mahitaji ya vipaji hivyo, na hivyo bara la Afrika litakuwa lao. Hoja ya tatu yenye nguvu kwa makubaliano ya eneo huru la biashara la Afrika ni kwamba itaongeza biashara baina ya nchi za Kiafrika. Chini ya 1/5 ya mauzo yote ya nje kwa sasa ni kutoka katika nchi moja ya Afrika hadi nyingine. Kuchukua Kenya kwa mfano, nchi yenye uchumi mkubwa zaidi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kila mwaka nchi inapata jumla ya dola bilioni 1 za Kimarekani ya mauzo ya nje kwa Ulaya na karibu dola milioni 500 za Marekani kwa bidhaa kwa Marekani. Jumla ya mauzo ya nje kwa Kenya yanafika dola bilioni 6 za Kimarekani. Je, unafikiri ni kiasi gani Kenya inauza kwa nchi jirani kama Ethiopia? Dola bilioni 1 za Kimarekani, dola milioni 500 za Kimarekani au dola milioni 200 za Kimarekani? Hapana. Mwaka 2017 ilikuwa na jumla ya dola milioni 69 za Kimarekani tu kwa mauzo ya nje. Kwa nini? Moja kati ya sababu ni uwepo wa kiwango cha juu cha kodi za biashara. Makubaliano ya kuwa na eneo huru la biashara barani Afrika inapendekeza kuondoa kodi ya biashara kwa asilimia 90 ya biashara zote baina ya nchi za Afrika. Hii inaongeza motisha kwa biashara kubwa. Tume ya Uchumi ya Afrika inakadiria kuwa katika ukanda wa Afrika Mashariki, eneo la biashara huria linaweza kuongeza biashara ya kikanda kwa karibu dola bilioni 1 za Kimarekani. Na sekta kuu ambazo zitafaidika ni hasa ambazo zinaunda fursa nyingi za ajira, kama vile sekta ya uzalishaji, usindikaji wa chakula na nguo, ili iweze kuzalisha ajira mpaka milioni 2. Uchumi wa nchi za Kiafrika utawia vigumu kuwa uchumi wenye nguvu mpaka watakapofanya biashara zaidi kati ya wao kwa wao. Kuna msemo wa Kiswahili unaosema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.